Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie amesema, ahabbul a'mali ila Allahi ta'ala, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah mtukufu, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, adwamuha, ni yale yenye kudumu, ni yale yenye kudumishwa, wa inqalla, hata kama ni madogo, hata kama yatakuwa ni machache, matendo hayo ndiyo yenye kupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Narudia tafsiri yangu, ahabul a'mali ila Allah, matendo ambayo yanampendeza zaidi Allah, matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha, ni yale yanayodumu, ni yale yanayofanywa katika hali ya kudumishwa, wa inqalla, hata kama yakiwa ni machache, hata kama yakiwa ni madogo. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tutayapata katika hadithi hii kwamba mja wa Allah tabaraka wa taala anatakiwa afanye ibadati, afanye amalati alkhairati kwa kiasi anachoweza, kiasi ambacho kitampelekea yeye ibada hiyo anaifanya kila siku, anadumu nayo, na hiyo ndio itakuwa kwake yeye ni bora. Mfano, leo hii kila baada ya salatu alfajr mathalan au salatu maghrib ukasema nitasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10 katika maisha yako, ukawa unadumu hivyo, basi wewe ni bora zaidi kuliko, na hiyo ibada uliyoifanya kwa wewe ni bora zaidi kuliko yule ambaye akaja akatusomea leo uradi huo mara 10,000 afu akasoma siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaacha. Sasa mazingatio haya tuyashike, tuyafanyie kazi, na mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuzingatia haya kwa hakika atakuwa amemfuata Mtume na Allah hatamwacha hivi hivi, atamlipa kwa kila hatua. Naam, ahbaba Rasulillah, niwaombe muweze kushare katika groups mbalimbali na kwa watu tofauti tofauti kheri hii. Naamini mwenye kufanya hivyo pia Allah hawezi kumwacha hivi hivi, atamlipa kwa kila hatua. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.